Nasema nawe moyo, najua si kama na mapepo, hata sijui kitu gani.
Niache, napiga kelele.
Vipi? Vipi huko ulikotoka waja kuona?
Amna, hawajaniona.
Kuwa makini, watu siku hizi wamekuwa wengi sana.
Mbinu zangu zile zile kama za kivita.
Nakujua. Na sijaelewa mbona umejishindilia nguo nyingi hivi?
Mingi? Amna, si nimevaa jamani. Alafu hali ya hewa kama unavyoiona na baridi baridi ndio maana.
Kwa jinsi ulivyovaa ni kama hujui nini tumekuja kukifanya huko.
Mponji. Mimi naomba tuachane na hizi mambo za kukutana huko vichakani.
Unamaanisha nini tena?
Wewe si una kwenu? Una chumba chako? Kwa nini unipeleki chumbani kwako?
Sasa vipi pale mimi sinaishi na mama?
Mamako si anafanya kazi? Mamako si anafanya biashara? Si anatoka yule muda wote anakuwa nyumbani? Mponji, mimi siwezi tena kuendelea huku vichakani, kuna madhara makubwa.
Vivi, hebu kumbuka juzi niliacha shughuli zangu zote kukutimizia wewe haja zako kwa sababu ulikuwa na uhitaji. Kwa nini leo mimi unanifanyia hivi?
Ni juzi nilikuwa bado sijaamka, sijapata elimu. Sasa hivi nimeamka. Nilishaambiwa kwanza huku kuna matatizo makubwa. Angalia tunapolala ni sehemu za wadudu, kuna wanyama wadudu wakali. Wakija kutukuta tumelala kwenye sehemu zao, wakining'ata mimi, niking'atwa na nyoka Mponji, nitaenda kusema nini nyumbani? Nimeng'atwa, nilikuwa wapi?
Vivi, kuhusu msitu mimi si nishakwambia mimi ni kama jagwa kwenye huu msitu. Hakuna kiumbe yoyote ambaye anaweza akatusumbua. Sasa tafadhali Vivi.
Niache.
Vivi.
Yaani nikwambie kitu Mponji, kama haunipeleki kwenu, iwe mwanzo na mwisho kuniita huku. Mama yangu na mama mdogo walishatukalisha chini, wametuambia kuna madhara kibao. Na kingine, nilikuwa nimelala, sasa hivi nimeamka. Kweli mwanamume anayekupenda hawezi kukuleta huku, hawezi kukuita huku mkaja kufanyia mambo yenu huku vichakani, lazima atakupeleka kwao au kwake. Wewe unipendi Mponji, unipendi, alafu haujali kabisa afya. Hebu angalia hapo ulivyokuja, umebeba zana. Una zana wewe?
Zana ya nini? Mimi na yeye tusha nani sana hivi bila zana. Zana ya nini sasa leo?
Tunajikinga vipi na ukimwi na mimba? Tunajikinga vipi? Alafu unipendi wewe, unataka mimi unipe mimba au nipate tatizo, utakuja nyumbani wewe? Kwa sababu sijulikani, yani hata hamna alowahi kuniona mimi na wewe, zaidi tu ya vichaka.
Nasema nawe moyo, najua unanisikia.
Tutakuja kuwauliza nyoka na mbu wa umu.
Vivi, leo ni mtu unaiongea sana.
Naongea nawe moyo, najisi kabisa naumia kwa
Sitaki.
Sikiza basi Vivi.
ndani. Ni kipi kiniponzacho makasura kangu kaupole,
Alafu leo hata sijisikii.
Mimi na yeye
nikipenda inakuwaga
Niache.
tushajitoa katika kila kitu.
kipengele, na kuwaboya mwenzangu namweka mbele mbele.
Na nani mjitoa? Sitaki. Yaani sitaki, naomba uniache. Kama hauwezi kubadilisha mfumo wa kukutania hapa, naomba sahau kuhusu Vivi.
Vipi nitakula kwa macho kucha nazo nautaka upele, tatizo moyo wangu na
Sitaki Mponji.
Na Vivi, haya mambo mimi nilishahisi tangu awali.
kiherehere, naongea kisa kwa kupiga kelele kama matangazo ya vifo.
Umebadilika sana sasa hivi. Kwa nini unibadilikie?
Una nini wewe?
Mimi na yeye tumepanga mambo mangapi? Please Vivi, mimi nakuhitaji.
Tulizana moyo, ma
Ya kukutania vichakani, niache bana.
Basi sikiza nikuombe.
nayaona,
Tufanye leo hiyo mara ya mwisho.
Mara mwisho.
Leo tu.
una nini?
Yaani una wazimu nini? Hebu niache. Nini? Mponji bana, sitaki.
Tulizana,
Mponji, niache.
nasema nawe moyo, najua unanisikia.
Napiga kelele unanibaka utaona. Ananibaka!
Naongea nawe moyo, najisi kabisa naumia kwa ndani.
Ananibaka! Mshenzi mkubwa wewe. Yaani iwe mwanzo na mwisho.
Ni kipi kiniponzacho makasura kangu kaupole, nikipenda inakuwaga kipengele, na kuwaboya mwenzangu namweka mbele mbele.
Nasahau kuhusu Vivi.
Vipi nitakula kwa macho kucha nazo nautaka upele, si kama na mapepo, hata sijui kitu gani.
Labda nitangulize shukrani kwa mapokezi yenu. Kusema ukweli, mmetupokea vizuri na nimefurahi mimi pamoja na wenzangu. Asante sana.
Haina shida mwanangu. Karibuni sana.
Asante.
Tena sana na mjisikie mko nyumbani.
Asante sana. Mimi labda kama msemaji mkuu niende kwenye pointi.
Tumekuja kumposa binti yako, maana kijana wangu ndugu yangu wa karibu hapa katika pita pita zake akafanikiwa kumuona, akaja kunishirikisha mimi kama ndugu yake wa karibu.
Ndio.
Nikasema hapana, inabidi ili jambo nilibebe kidete ili kumsaidia ndugu yangu. Nikasema hapana, ndio maana ukaona tumeamua kuja hapa kwako, tunataka kumposa binti yako.
Sawa sawa. Basi haina shida, karibuni sana. Ila sasa mimi hapa nina mabinti wawili. Sasa sijajua kati ya hawa mabinti wawili ni yupi ambaye mmekuja kunichumbia.
Ndio. Ndio maana narudia tena kusema mama, kwa sababu mpaka tumekuja hapa basi tumeshampoint na tumemuona. Ni binti yako Vivi.
Ah.
Ndugu yangu hapa kamuona akasema sio mbaya. Yeah.
Jambo la heri sana mwanangu hilo. Eh?
Ni jambo la heri.
Jambo zuri sana.
Mpenda akasema sio mbaya, tupate taratibu
Mwanangu, jambo la heri hili. Basi haina shida, karibuni sana.
kabisa.
Hili jambo mimi nilipokea tena kwa mikono miwili kwa sababu hili jambo ni jambo la heri sana.
Ni kweli.
Ila sasa mwanangu, naomba nikuulize. Huyu binti yangu mlishawahi kuonana, labda mkaongea, mkakubaliana ama?
Kiukweli mama, binti yako mimi nimeshawahi kumuona, lakini sikuwahi kuzungumza naye chochote kwa sababu ingekuwa sio heshima nikutane naye tu barabarani nianze kuzungumza naye hivi na hivi, sijui imekuwaje imekuwaje, sio heshima pia. Lakini nimeona ni nzuri zaidi, nimemtafuta ndugu yangu ambaye anaweza akanisaidia katika jambo hili. Kiukweli binti yako Vivian nampenda sana, anahitaji nitengeneze naye familia, nataka awe mama watoto wangu.
Baba, yani mimi kama mama mdogo nasema hivi, karibu sana nyumbani.
Ndio mama. Asante sana.
Hapa kila kitu kimeisha.
Asante sana mama.
Ni mwendo wa furaha tu.
Kweli kwanza nikupongeze sana mwanangu kwa sababu vijana wachache sana wenye huo moyo.
Asante sana.
Unajua vijana sasa hivi wanaziogopa sana familia.
Sawa sawa.
Ni kweli.
Kweli kweli.
Kweli.
Yaani vijana sasa hivi wanaogopa sana kuingia katika ndoa. Sasa mwanangu wewe umekubali mwenyewe na umelizika.
Ndio.
Ah, basi hili jambo hakuna shida. Eti Vivian, si sawa? Jambo la heri sana unajua eh?
Kabisa.
Mama, hivi ninyi kwa nini mnapenda kurahisisha vitu?
Sio sisi tunarahisisha, ni Mungu ndo amerahisisha. Sasa kuna ubaya gani?
Yaani mnavyosema kila kitu kimekwisha, kana kwamba mrengwa mwenyewe hapa nimekubali.
Kwani unataka kusema kwamba kwani ni vibaya?
Hivi wewe uko kote upotembea, umekosa kuona wanawake mpaka mimi? Mtaa mzima huu haujaona wanawake zaidi yangu.
Vivi, wewe
We Vivi, unakosa adabu mbele za watu bwana. Vivi Vivi.
Vivi,
Acha kukosa adabu bwana. Unaongea nini vitu gani hivyo mbele za watu?
Mimi sitaki.
Unasemaje?
Vivi,
Niache mama mdogo.
We Vivi. Vivi, mimi mama yako unajua adabu huna wewe?
Ataolewa Doris.
Vivi, ni adabu gani hiyo? Hivi mtoto mbona kakosa adabu kiasi hiki jamani eh? Mtoto lakini baba.
Ndio mama.
Baba zangu.
Ndio ndio.
Mimi naona hakuna shida. Yaani nahisi tu kwa sababu ya hili swala mmemstukiza unajua.
Ndio.
Inawezekana ndo maana amekuwa hivi. Kwa mimi naomba niwaondoe hofu kabisa.
Kabisa.
Yaani nitaongea naye na naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Labda na mimi mama niseme ni kweli kwa sababu ujue ni mara ya kwanza kwake kuchumbiwa kama hivi na jambo la ghafla. Mimi nafikiri akituliza sana akili yake vizuri, ataona kipi kibaya na kipi chema.
Kweli kweli mwanangu.
Nafikiri hatobadilika. Mambo yatakuwa sawa.
Kabisa, tutakuwa pamoja.
Naamini hilo. Basi mama, sisi tunashukuru
Sawa sawa.
sana mama.
Asante.
Asanteni sana. Asanteni sana.
Karibu bwana.
Jamani. Haya, asante.
Basi sisi tunawaacha.
Jamani, sisi
Haya,
Nafikiri
tunaenda.
haya, karibu baba.
tutazidi, tunatamani tuongeze undugu zaidi.
Karibuni bwana. Mjisikie mko nyumbani jamani.
Sawa. Tunashukuru sana mama.
Tunashukuru sana.
Jamani, tunashukuru sana.
Haya, haya. Sawa baba.
Si kama na mapepo, hata sijui kitu gani.
Ndugu yangu Bwana Dickson.
Ndio ndugu yangu.
Mimi nikupe pole sana ndugu yangu, kwa sababu nafikiri umeona kilichoendelea pale.
Sahihi.
Mimi nadhani sio wa kwanza wewe kupeleka posa na kukataliwa. Mimi nadhani pia hautokuwa wa kwanza wala wa mwisho. Nafikiri kuna jambo zuri Mwenyezi Mungu kalipanga na kila kitu kitatimia na utapata kile ambacho unachokitaka. Sawa ndugu yangu. Kwa piga moyo konde, jipe moyo, jitahidi kumuomba Mungu mradi akupe mwanamke mzuri ambaye utamuoa na utaishi naye kwa furaha.
Asante sana. Sawa sawa, lakini ninawashukuru sana ndugu zangu, lakini pia naomba niwaombe sana msamaha kwa sababu nimewapotezea muda kwa ajili ya jambo langu. Ila kosa langu kubwa ambalo nimelifanya kutokuzungumza na yule binti mwanzoni. Unajua mara ya kwanza Nilipomuona nilifikiri anaweza akawa mtu sahihi sana kwenye maisha yangu. Lakini Mungu pia hakupenda ile swala liwe sawa. Kwa hiyo
Mimi nafikiri kila lipangwalo lipo.
lipangalo lipo.
Unajua ni Dickson?
Ndio ndugu.
Mimi najua siku zote upendalo upate, upata unalojaliwa. Mimi nadhani Vivi haikuwa riziki yako kabisa.
Ndio brother Jonas.
Aha, hapo hapo niongezee kitu.
Sawa.
Mwanamke sahihi kutoka kwa Mungu, kutoka kwa Bwana ni yule ambaye anatokea ndotoni. Lakini hao wengine hawa kuokota barabarani, ndugu yangu, pata potea.
Sahihi, kwa sababu hata maandiko ya Mungu yanasema kwamba siku zote anakupa unachostahili, sio unachokitaka. Kwa hiyo hatuwezi jua Mungu pia amepanga lipi mbele.
Unachokitaka. Ni kweli amepanga nini? Ni kweli.
Hatuwezi jua Mungu amepanga kipi.
Kikubwa ni kumuomba.
Kikubwa ni kumuomba Mungu basi akupe kilichokuwa kizuri na chenye haki.
Si kama na mapepo, hata sijui kitu gani.
Vivi, ndio umeamua kututia aibu kiasi hiko? Vivi, wewe ni wa kutuzalilisha sisi kiasi hiko? Yaani mtoto tumekuzaa wenyewe, tumekulea wenyewe na umekuwa mikononi mwetu. Leo hii unakuja kutufanyia vitu vya ajabu kama hivi.
Hivi mwanangu, kwa nini umeamua kunizalilisha mimi mama yako kiasi hicho? Kwa nini umeamua kuyafanya hayo uliyoyafanya? Kwa nini umemkataa yule mwanaume? Eh? Mama yako nilijua mwanangu unaolewa, naozesha mtoto wangu wa kwanza mwenyewe. Eh? Yaani unapata mwanaume mzuri. Watu wanalilia bahati hizo mtoto wangu. Watu wanakesha kwa waganga, wanakesha makanisani. Watu wanazeekea nyumbani, wanazaa watoto, wanakaa nyumbani, wanazalishwa tu wako majumbani kwao. Wewe unapata bahati ya kuolewa mtoto wangu, alafu unakataa. Wewe unapata bahati, unapata mchumba kabisa hana kuja nyumbani kwenu, kuja kujitambulisha, kutoa na barua hili ya kuoa, unakataa. Unapata bahati ya kupata mchumba, tena mchumba mwenye akili zake timamu, mchumba msomi, hana hela zake, mwanangu unakataa.
Mama, unaniuza mimi? Yaani unataka niolewe kwa sababu mtu ana elimu, ana magari, ana pesa? Hiyo ndoa ambayo unaitamani wewe kwangu itakuja tu. Utafurahi, kila mtu atajua ninaolewa, lakini sio na yule kijana.
Vivi, hivi wewe unajua kuuzwa wewe? Yaani mama yako anakuandalia maisha yako mwenyewe, anakuandalia maisha mazuri, mwanae ukaishi vizuri, unasema anakuuza?
Odo, unajuaje? Pesa zake labda anapata kwa njia ya kishirikina. Amekuja kukutafuta mwanamke ili amtoe kafara. Mimi nahitaji kuishi naye, yani mtu ambaye simpendi.
Vivi, hayo sio majukumu yako. Kutafuta pesa ni majukumu yake yeye. Wewe majukumu yako ni kutumia tu mwanangu. Hivi unashindwa kujiongeza hata hilo?
Mwanangu, mimi nikuuze? Mimi nakuuza kwa kipi hasa? Kama maisha yangu haya mimi nimeyazoea, leo nije nikuuze mimi mtoto wangu kwa sababu gani? Kuolewa, kupata mchumba ndo mimi nakuuza? Si ni wajibu wako wewe mwanamke?
Mama, mimi simpendi yule mwanaume.
Umpendi kwa nini?
Mimi mama, yule kijana simpendi, sijampenda wala hiyo mihemko naye sina. Mimi nina mtu wangu, nina mtu wangu mama.
Ati nini? Hujampenda. Afu usichokijua, hata maandiko ya dini yenyewe yamesema kwamba hewe mwanaume mpende sana mke wako, na hewe mke mheshimu sana mme wako. Sasa wewe hili jukumu la kupenda umelitoa wapi? Kazi yako wewe ni kumheshimu tu mume wako. Kama kumpenda kwa sababu yeye anakupenda, basi na wewe utajifunza tu kumpenda polepole. Eh?
Alafu unataka upende vipi? Wewe mwanangu. Ah, mimi dada mimi nashindwa hata kuongea.
Hivi mama, na wewe mama mdogo una support tu. Wewe ba mdogo yule alikuja toka kuchukua kama mimi hivi, si mlipendana? Mimi pia nina moyo na haki ya kupenda. Sasa utaniambiaje mimi eti sijui aanze kunipenda yeye?
Mwanangu, sasa hivi watu unaangalia na maisha ya nyumbani kwenu. Kama unavyoona maisha ya nyumbani kwenu yalivyokuwa magumu. Wewe hutaki kumkomboa mamako? Hutaki kumtoa mamako mabeseni ya nyanya? Unaona la mamako anavyohangaika huko, kutwa anazurura, mara kauza biashara hii, mara kauza biashara hii, maisha ndo haya haya. Wewe ndo wa kumkomboa huyu mama yako. Si umeamua kutufadhaisha? Sisi ndo mama zako. Kaa ukijua kila utakaolifanya, sisi ndo watu wa baraka.
Kama na mapepo, hata sijui kitu gani.
Endelea na huyo mtu wako.
Au kichwa yamemkuta
Na mimi namwambia hivi, Asiyefunzwa na mamaye basi jua kwamba hatafunzwa na ulimwengu.
Na namsikiliza kila atakachoongea, ila kuhusu mimi
Na asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Endelea.
Na mkataa pema basi jua pabaya panamuita.
hajawahi kujali wala kukea.